Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Karibu. Leo tunaenda kuangalia udhaifu aina tano ambao unawakabili wanaume kwenye mahusiano, na hususan ukiwa au ukimpata mwenzi au ukiwa ni mwanamke ukaweza kutengeneza mazingira salama kwenye huu udhaifu wa mwanaume, ina maana ataweza kukupenda kwa dhati. Udhaifu wa kwanza wa mwanaume ni kwenye swala la pesa. Yaani siku zote pesa imekuwa ikiwafanya watu au wanaume wasijiamini hata kidogo, kwa sababu aidha ya ukosefu wa pesa au masuala ya pesa yako sawa kwenye mahusiano. Mwanamke anaweza awe sawa tu, lakini issue tu ni kwa mwanaume, yani anakuwa na wasiwasi kila wakati. Kwa hiyo ili uweze kutengeneza mazingira salama, kama ni mwanandoa au ni mtu ambaye upo kwenye mahusiano, hakikisha unatengeneza budget safi kwenye mahusiano yako. Lakini pia wewe kama mwanamke lazima uhakikishe unamsapoti mume wako kutofuja pesa, lakini kuendana na budget, kwa sababu kulingana na utafiti inaonyesha kwamba wanawake wana matumizi makubwa sana kwenye mahusiano na ndo wanaoongoza muda mwingine kufilisi waume zao, kwa sababu wao wanataka kwenda na fashion, wanataka kufanya kila kitu in the extent kwamba wanafuja. Sasa ukiwa ni mwanamke alafu ukajua hii issue alafu ukawa vizuri kwenye kutunza pesa, yani hiyo ni tiketi ya kufanya upendwe maisha yako yote. Lakini kitu cha pili ni tamaa. Mwanaume na tamaa, yani ni kama kitanda na shuka, au ni kama chura na maji. Yani mwanaume yeyote hata kama au kwenye mahusiano, kupita njiani akamwona mwanamke akamtamani au msichana akamtamani ni jambo la kawaida. Ndio maana hadi kwenye maandiko anasema kwamba sio tu mwanaume anapozini na mwanamke, bali hata kwa kumwangalia, kwa kumtamani, ameshakwisha kuzini naye nafsini mwake. Ikiwa na maana gani? Kwa nini hawakusema mwanamke akimwangalia mwanaume kwa kumtamani ameshakwisha kuzini naye? Kwa sababu wanajua nature ya mwanamke sio rahisi kutamani kwa macho, ni tamaa ambayo inakuja baada ya kutengeneza hisia fulani au kuona kitu fulani kwa muda fulani na kujenga hisia juu ya hicho kitu. Lakini mwanaume yeye akiangalia tu kuisha. Sasa ukiweza kucontrol hii mwanaume, ina maana utafanikiwa. Na ukiweza pia mwanamke kujitengeneza in the way that haumpi changamoto mume wako kuwaza kutoka nje ya mahusiano, basi nakupa uhakika mahusiano yale yatadumu. Lakini tofauti na hapo itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu ni rahisi sana kucheat kama hautengenezi mazingira safi, ukawa msafi, ukawa mpya kila siku kwenye mahusiano. Lakini kitu cha tatu, maumivu ya sasa na ya zamani. Wanaume ndo wanaoongoza kuumia, lakini pia huwa walii, na hususan maumivu kwenye kazi, maumivu kwenye biashara, maumivu kwenye huduma, maumivu ya shughuli zote za kila siku za kifamilia na kimaisha. Sasa kupitia hawa, yani ni watu ambao pia mwanaume ni ngumu sana kulia, kutoa machozi. Sasa kupitia kutotoa machozi, kujifanya hajaumia, ndo kitu ambacho mpaka leo kimewafanya wanaume wengi wanakufa mapema. Ndio maana ukiwa ni mwanaume usiache kutoa hisia zako kama kweli unapitia maumivu, usiache kusema kama unaumia, ili uzidi kutengeneza mazingira yako ya maisha yako yazidi kuwa ya thamani na yasilete matatizo ya kiafya. Lakini kitu cha nne ni kiburi. Wanaume wana asili ya kiburi, kwamba wao wanahisi wako sahihi kila wakati, wanahisi kwamba wao sio wa kuendeshwa, wanahisi wao sio wa kusikiliza bali ni wa kusikilizwa. Kwa mazingira ya hivi, ndo maana mahusiano mengi muda mwingine wanawake wanateseka. Sio kusema wanaume hawateseki, ila wenyewe wana arrogance. Sio kusema hawaumii, sio kusema muda mwingine mwanamke ukichukua action hawezi akaumia, anaumia tu vizuri tu kama wewe tu, lakini kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya kutohitaji kuonekana ni wadhaifu, ni wanyonge, basi wamekuwa ni watu ambao ni ngangari, hawaumizwi, yani kuonesha kwa ishara, lakini ndani ya moyo wao unakuta wana maumivu makubwa. Ndio maana wao siku zote wanakuja kuondoka mapema hapa duniani. Lakini kitu cha tano cha kukwepa kama udhaifu mkubwa kwa mwanaume ni hofu. Huwa wana mahofu, hofu ya maisha waliopo yanayokuja, kwa sababu hawajui, hawana uhakika. Mwanamke wengi wakiwa kwenye mahusiano, wengi wengi wakishapata mwanaume ambaye yuko vizuri labda kiuchumi, anawapenda, anawaonyesha mapenzi, wao wanajisahau, wanajiachia. Ndio maana wanaume Wengi wengi huwa kwenye mapenzi huwa waumii sana kama wanawake, kwa sababu mwanamke yeye akiona tu hali fulani inaridhisha huwa ni mwepesi wa kuridhika na kujiachia, lakini mwanaume kila wakati anatafuta wapi salama, salama iko wapi, hawajawahi kuiona. Wako kila siku mawazo hayatulii, akili haitulii kwa kitu kimoja, wanajaribu kutaka kuexperience vitu vingi. Kwa hiyo kumbe, dada yangu, unaumia kwenye mahusiano muda mwingine kwa sababu tu ya udhaifu wa mwanaume huo aina tano. Kwa hiyo ukiweza kumsaidia kuweza kukonka, kuondoa huu woga, akawa na amani ndani ya mahusiano, lakini pia ukatengeneza kuwa ni mwanamke ambaye sio mfujaji wa pesa, lakini mtu ambaye unatunza pesa za familia, lakini ukiwa ni mtu ambaye unajiweka safi, sio kumtengenezea tamaa zisizo za lazima, lakini pia uwe tayari kupita naye kwenye kipindi cha maumivu, kumsupport, lakini pia kuwa tayari muda mwingine kutomforce sana kwamba aendane na wewe jinsi unavyohitaji, kwa sababu yeye by nature ana kiburi, lakini pia kumuondolea hofu ya maisha na kuwa na uhakika kwamba maisha lazima yapendeze. Nataka nikwambie kwamba haya mambo mwanaume yeyote duniani akiweza kuyakwepa, lakini mwanamke ukamsaidia mume wako au mpenzi wako kukonka haya mambo, hayo mapenzi yatadumu na maisha yenu ya mahusiano yatazidi kuwa mazuri sana. Nawapenda sana, nataka mfanikiwe kwenye mahusiano, nataka mfike mbali na mwe watu wakuu hapa duniani. Asante sana, see you on the next lesson.